Zanguni wana Simba, ndugu zanguni wana Manzese, kwanza tushukuru kwa kuitikia wito wetu nanyi kutualika kuja hapa. Kuna kamchawi hapa eh?
We inawauma inawakerao, inawauma haya, inawauma haya, wache wanune, wanaishi kwa kukalili, wache wanune. Huo mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Basi tumwambie atateseka sana, wataishi maisha ya tabu sana wiki hii, watavimba, watanuna. Ndo kwanza kazi imeanza, na sisi wala hatuna huruma. Wakiumia tunazidisha dozi, sio shida zetu. Ndugu zanguni wana Simba, tuna jambo moja kubwa tu Afrika hii, nalo ni jambo la African Football League ambalo linamhusu mnyama Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly tarehe 20 siku ya Ijumaa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni heshima kubwa Simba Sports Club tumepewa ya kuandaa mechi ya ufunguzi katika mashindano haya. Sote tunafahamu hii ni kwa mara ya kwanza African Football League inafanyika, na katika yake ni Simba ndio tumepewa hadhi ya wa mechi ya ufunguzi. Pia Simba ambao wamepewa wenyeji ni ninyi hapo ambao mmesimama, ndio ambao mmepewa wenyeji wa mechi hii. Mmepewa wenyeji wa mechi hii ama wenyeji wa michuano ya ufunguzi wa michuano kwa sababu ubora mliokuwa nao, kwa sababu ya hadhi mliokuwa nao. Ziko timu nyingi sana Tanzania hii, ziko timu nyingi sana Afrika hii, lakini wamekaa wakaangalia nani anastahili, nani ana hadhi, nani ana sifa, nani ana ubora, na kura inaangukia kwa Simba Sports Club. Kura inaangukia kwetu.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania, haya nasema Tanzania. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Yani tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania.
Sio umeingia fainali juzi, miaka 20 ulikuwa chini upate nafasi, haiwezekani.
Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na hatujapata nafasi hii kwa bahati mbaya, ndugu zangu wana Simba. Tumepata nafasi hii kwa ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie ukweli ya kwamba kama sio Simba kuwa Tanzania, Tanzania tusingepata nafasi ya kupeleka timu katika michuano ya African Football League. Yaani sifikiri kwamba Simba singekuwepo nafasi hiyo angepata timu nyingine Tanzania hii. Simba isingekuwepo Tanzania, Tanzania isingepata nafasi ya timu ya Tanzania kushiriki michuano ya African Football League, kwa sababu baada ya Simba Sports Club hakuna mwenye mafanikio kwenye michuano ya kimataifa zaidi ya Simba Sports Club.
Haya tunawabeba hawabebeki, tunawabeba tunawabeba. Haya mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu.
Wanatia ubaya.
Huo mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Asije akatokea mtu akadhani eti isingekuwa Simba tungekuwa sisi. Tunawaambia tu isingekuwa Simba kusingekuwa na AFL Tanzania hii, kwa sababu hakuna timu nyingine yeyote inayofikia walau theluthi ya ubora kwa Simba Sports Club. Wewe unataka CAF, FIFA waichukue timu ambayo ina miaka 25 haijawahi kushiriki hatua ya makundi tu ya ligi ya mabingwa Afrika. Kuna Akavaa vile. Ambia tu hata wewe. Walitaka CAF waichague timu ambayo miaka 25 shiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika iende African Football League. Inawezekana. Mara ninasema tena, bila kuwepo Tanzania hii, Tanzania toa timu ya kushiriki michuano ya African Football League. Yaani sisi tungekuwa kama Kenya, Kenya hawajatoa timu ya kwenda African Football League. Sisi tungekuwa kama Rwanda, pia kama Burundi. Tumeiokoa ni Simba Sports Club ndo tumeiokoa hii nchi na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya African Football League. Wakitaka watushukuru, wasipotaka wasitushukuru, lakini ukweli unabaki huo huo, ni sisi hapa wenye nchi yetu ndiyo tumeleta mashindano hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, nafasi kubwa ya kujipongeza, ya kujinua, ya kujidai, ya kujimwambafai, kwa sababu sisi tumeikomboa hii nchi na hii nchi imepata nafasi ya kushiriki michuano ya AFL. Lakini haishii tu kwenye michuano, inakwenda mbali zaidi. Tumepata nafasi ya kuwa na mechi ya ufunguzi katika nchi yetu. Unataka nini mwana Simba? Hii ndio michuano ghali zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Na wenye haya mashindano, sema timu inayofanana na thamani ya hii michuano ni Simba Sports Club. Benjamin Mkapa. Huyu mwenye mziki na yeye ndo wale wale. Kaja kwenye kazi, betri hakuna kwenye mic. Na tunamwambia tu shughuli yetu haiharibiki. Kabadilisha betri. Watu wana Simba. Ndugu zanguni wana Simba, uwanja Benjamin Mkapa umetengenezwa kwa sababu yetu. Watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu. Wanaandaa uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili yetu. Viti vinaoshwa na maji na sabuni, maji safi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili yetu. Tukauliza, kulikoni mnaosha viti na maji na sabuni? Wakasema kwa sababu wanakuja kukalia mashabiki wa Simba Sports Club. Wakasema hapa kuna timu nyingine zimeshatumia hivi viti, hatuwezi tukachanganya chombo la watu wengine na mashabiki wa Simba, acha tuwaoshe. Viti vya Benjamin Mkapa vimepigwa deki, ndugu zanguni, kwa sababu yetu wana Lunyas. Maandalizi haya babu kubwa yanayofanyika yanatuhitaji sisi mashabiki wa Simba twende uwanjani siku hiyo, na siku hiyo hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani, hakuna mwana Simba anapaswa kubaki mtaani, hakuna mwana Simba anapaswa kubaki kazini wala kwenda sokoni wala kufanyaje. Kila mwana Simba siku hiyo anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa, kwenda kuandika historia. Kwenda kwenye mechi hii itabaki katika kumbukumbu za vizazi na vizazi kwamba na wewe bana, kuna harufu ya pilau hapa. Au nasikia peke yangu? Amemchanganya. Ah. Bwana, pilau la Simba au? Bana ni hatari. Na huyo mama anajua anayepika pilau. E bana, hilo pilau letu wana Simba, msiondoke. Ukibahatika, ukikosa shukuru Mungu, utakula nyumbani kwenu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, Ni tukio la kihistoria ambalo kila mwanasimba anapaswa kwenda kuandikisha kwenda uwanjani siku hiyo. Haitakaa ijirudie tena. African Football League mechi yake ya ufunguzi ikafanyika Tanzania, itakafanyika Benjamin Mkapa. Hata kama itakuja kufanyika itakuwa miaka mingi baadaye, na hata ikija kufanyika haitakuwa na hadhi sawa na hii ya safari hii. Lazima tuambiane ukweli, African Football League ya safari hii itabaki kuwa na hadhi ya kipekee kwa sababu imeshirikisha timu 8 bora, kwa sababu imeshirikisha timu 8 bora, na mnyama yupo katika hizo timu 8 bora. Kwa hiyo hii ni African Football League ambayo inashirikisha mamba watupu. African Football League zijazo zitakusanya kenge, mijusi, guruguja, mjusi kafiri, wadudu watambao, yani kila mtu ataingia kwenye African Football League hiyo ambayo haitokuwa na thamani sawa na African Football hii ya kwanza ambayo inashirikisha mamba watupu. Na mamba hao tunawazungumzia wakina Simba Sports Club, wakina Ahli, wakina Wydad na wababe wengine wa Afrika hii.
Mama Samia unanielewa mie? Yes, Mama Samia unanielewa mie? Baba anaotisha Simba, wengine na bwana bwana anaotisha Simba we. Unaotisha Simba. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hii ni African Football League ya kipekee ya kihistoria inayoshirikisha timu 8 pekee bora barani Afrika. Kuanzia mwakani huko kila mtu atakwenda kushiriki. Tukuyu Stars, nani hawa na Ihefu nao watakwemo Haitakuwa na maana tena. Yatabaki tukua mashindano ya African Football League, lakini haitakuwa na nguvu kama hii ya safari hii. Kwa hiyo lazima tujidai kweli kweli, lazima tujivunie jambo hili, na haijaja bahati mbaya. Wakati sisi tunahangaika na timu namba 1 barani Afrika, wenzetu eti wana Dar es Salaam Derby.
Aya, mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya, mchele huo, yebo yebo umewaponza mchele huo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tunahangaika kumleta Infantino Tanzania, kumleta Patrice Motsepe Tanzania, kuwaleta viongozi mbalimbali wa vilabu wa vyama vya soka Afrika hii. Wenzetu wanahangaika tarehe 20 ngapi sijui Chamazi. Hatufanani nao. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna haki ya kujidai sana. Yaani tuna uwezo wa kufanya chochote katika nchi hii na hakuna mtu mwingine yote anaweza akatuzuia, kwa sababu tuna hayo mamlaka, tuna hiyo nguvu na tuna hiyo sifa. Wageni wote unaoona wanakuja Tanzania ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Serikali hailali. Asubuhi utamwona waziri huyo yuko Benjamin Mkapa, mchana waziri yule Benjamin Mkapa, usiku waziri yule Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Wanakwenda kuangalia maandalizi ya uwanja wetu yamekamilika.
We Simba, Simba na wakubali. Simba, Simba na wakubali. Aje mwingine ajishaue tu. Aje mwingine ajishaue tu. Aya, Simba, Simba na wakubali. Simba, Simba na wakubali. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, tumefanya kazi kubwa sana hadi kupata hii nafasi. Kwa mtu wa kawaida anaweza kafikiri ni kwa sababu CAF walikuwa wanatafuta mwakilishi kila nchi atoke. Asikudanganye mtu. CAF walikuwa wanaangalia timu bora kwenye kila eneo ndiyo inachukuliwa. Na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Timu bora inasalia kuwa ni Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi ni kwamba Afrika hii CAF wakianzisha shindano la timu 4, Simba Sports Club tutakuwa humo kwa sababu tunastahili.
Piga makofi, piga makofi. Piga makofi wana Simba.
Watu wengine ili wapate nafasi ya kushiriki michuano ya CAF ni lazima hiyo michuano iwe na timu kuanzia 20 kwenda mbele. Hizo ndio nafasi zao. Lakini CAF akisema michuano ya watu 8, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 6, Simba tumo. Wakisema michuano ya watu 2, sisi na Al Ahly tutacheza.
Halo eh. Haya halo eh. We kama unaweza teleza kama Michael, teleza kama unaweza. Kama unaweza. Kama unaweza. Huo mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Itawachukua si chini ya miaka 50 kufikia hapa ambapo Simba Sports Club tumefikia. Bado wana safari ndefu kweli kweli. Simba Sports Club tumewekeza kwenye ubora, tumewekeza kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba tunafikia hapa tulipo, na hatujaridhika. Tunaitaka nafasi ya Al Ahly. Yaani Al Ahly tunamwambia kwamba nafasi yake ya namba 1 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club tunaitaka na tutaifikia. Na hii African Football League njia ya kumfikia Al Ahly. Tarehe 20 tunakwenda kumuonesha kwa vitendo ya kwamba tunaitaka nafasi yake na tutaichukua. Hakuna kinachoshindikana mbele ya mnyama anapoamua jambo lake. Wakati tunamfunga mara ya kwanza, tunamfunga mara pili, Simba Sports Club tulikuwa bado wachanga kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio tulikuwa tumeanza kujitafuta tafuta. Sasa tumejipata. Anakutana na mnyama akiwa amekamilika, anakutana na mnyama akiwa namba 7 kwa ubora barani Afrika, anakutana na mnyama akiwa na wachezaji waliokamilika. Tunamwambia hivi, tarehe 20 Benjamin Mkapa ataacha kila kitu pale, mnyama aondoke na ushindi. Tukitoka hapo tunakwenda nyumbani kwao Cairo kwenda kuhangaika naye. Safari hii dhamira yetu haishii tu kwenye kumfunga Al Ahly, tumeshamfunga sana, tumeshamfunga mpaka tumezoea, lakini safari hii tunataka kumuondoa mashindanoni, na tunamwambia wazi kwamba anakuja pabaya, anakuja kwenye shimo la moto, anakuja wakati ambao mnyama anatafuta sifa barani Afrika. Hatuwezi kuwaangusha Waafrika ambao wametupa nafasi hii. Mzima mzima tunakwenda kushuka naye mzima mzima, muacha salama.